Wewe nao una vituko kila kukicha unambatiza mume wako majina.
Yupo bibi, hakuna mtu wala matawi kishina nchi yupo, una shida naye?
Ndiyo, na shida naye, nina ujumbe wake hasa nataka nimpe.
Na ujumbe gani? Mbona unatisha ndugu yangu?
Wala usiwe na hofu, wala usitishike mdogo wangu. Wewe twende huko huko ndani utaujua huo ujumbe na utasikia hapo hapo.
Aziza, huo ujumbe unatoka kwa nani? Waheri.
Wewe usijali, twende wote huko ndani utausikia. Twende, tangulia mwenyeji, uniache mimi mgeni nitangulie ndugu yangu.
Shaboa. Ndugu yangu, hiyo surprise hiyo.
Surprise ya nini tena mdogo wangu?
Ya Beyonce. Hiyo imekuwa tena kisengele nyuma hiyo. Dada akawa mdogo, mdogo akawa mtu mzima.
Umeona eh?
Kaka tumbuzu.
Unajiachia mdogo wangu na miguo hii.
Nimejiweka nimewekwa tena kaka tumbuzu tena hapo. Tutumu. Tufanye nini na bwana bouncer? Mimi nitashakuwa bouncer. Usicheki dada, sio mazuri. Bwana ataka hata nivae kizuri, kizuri kwake kibaya.
Eh?
Nisisubutu sikio nikasema tu nimeshinda nyumbani. Nimfurahishe bwana nitie hata skin tight na fulana lo.
Kwa hiyo ndo unazeeka hivyo mdogo wangu.
Tena naweza taka nivua hadharani, bora nivae chumbani tu, akinivua ndani stara yangu mimi na yeye.
Ai.
Sasa kumbe nifanye nini? Si nimetaka kuolewa. Mwana kuyataka mwana kuyapata nitapata na madera kama naenda msibani, kama na mtazi kunenepa tena kuliko mama mbiliki mama. Mwana kuyataka mwana kuyapata.
And until recently was China's Vice Minister for Health. A number of Australian academics are calling for Huang Jianxin to be stripped of his honorary professorship from the University of Sydney, accusing him of being involved in the harvesting of organs from prisoners.
Wasiwasi wa nini mdogo wangu? Au hujapenda tu jamii?
Maria Fiatarone Singh, who's a professor of medicine in Sydney, is part of that campaign.